Ukiona umepewa daftari lako la mkono wa kulia tu, wewe ushafaulu. Unachukua daftari lako alafu unajigamba siku ya Kiyama, haumuqrau kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Yani unatamba kwenye uwanja, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu, na ndo maana nilikuwa nafanya matendo mema. Mungu anasema fahuwa fi ishatin, unakuwa katika maisha ya raha. Peponi kuna raha. Mimi nikiingia peponi, yule malaika mtumishi wangu atakoma sana, yaani nitampa shida yule mpaka atashtaki yule. Kwanza nataka nizame kwenye swimming pool chini, alafu nikizama kule namwambia niletee kuku aliyeungwa na rosti, alafu asipite katika yale maji, yule kuku asiguswe na maji. Hiyo ataenda kushtaki mwenyewe kwa Mungu, yule mtu simwezi, yule nibadilishie. Si ndio siku ya matumizi hiyo? Duniani nishateseka, kule mimi nakula raha tu, na mauraini kulia na mauraini kushoto, mbele nyuma, mimi nakuwa mfalme. Alafu amuingii peponi hivi, mnaingia peponi mkiwa vijana kabisa, alafu nyi wanawake ndo mnakuwa wapya, hamjaguswa na mtu yoyote. Peponi raha, lakini uipati hiyo pepo kama hujagimba hapa. Yaani hapa upambane kweli. Adunia mazraatul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea wapi? Akhira. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Ukiona umepewa daftari la mkono wa kushoto tu au nyuma ya mgongo wako, baba, usisubiri malaika wakutie makofi, chagua mlango wa moto, nenda mwenyewe, wakurudishie mlangoni. Bwana mkubwa, sio hapo, mlango wako ule kule. Manake ukisubiri utakula mibao wewe mpaka basi. La nasfan bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatiya falyad'u nadiya sanadu zabania. Askari wa motoni wanaitwa zabania, hawacheki. Ukiwaona tu wenyewe adhabu. Kuna mama mmoja tulimwambia, we mama swali wewe, kuna moto huko. Mi si swali chochote, na nikienda motoni nyinyi watu wa peponi nitakufanyieni kitu hamtosahau kwenye maisha yenu. Tukamwambia mama, unaumwa kweli? Wewe utatufanya nini sisi? Nyinyi si mpo peponi mnakula raha, mimi niko motoni. Kuna siku mtakuwa na hamu ya mahindi mabichi. Peponi moto hamna, lazima mje kuniomba mimi motoni kule, tunataka moto. Mimi ndo stoi sasa. Kwa mimi nikaomba mahindi mabichi peponi naumwa. Nikamwambia mama, umevurugwa ni? Naombaje mahindi mabichi peponi mimi? Sasa watu wabishi kweli kweli. Kwa hiyo utapewa daftari lako kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, unapewa daftari, malaika akutazame. Utalichukua daftari lako bila kujua ndani kuna nini, utaanza kutazama, utatazama, alafu unakutana na dhambi moja ya zinaa inakufanya ikupeleke motoni ile dhambi. Ukifaulu hiyo tu wewe peponi. Unafikiria, unasema huu tata lazima niuanzishe hapa. Unataka kuleta ujanja wako wa Buguruni sasa. Hapa utata lazima uanze. Yaani kuna watu wanaanzisha utata siku ya Kiyama mbele ya Mungu. Innal insana lirabbihi lakanut wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Basi akishaiona ile dhambi anasema hii mimi naikataa. Mwanadamu desturi yake yeye ni mbishi tu, hata jambo kafanya katika uwanja siku ya Kiyama litaanza kwenda huku, linajisonya jisonya, linajipitisha huku, linarudi huku, linatafuta mtu amuulize vipi. Na kweli Mungu anamuuliza Juma, mbona hatukuelewi vipi? Ambia Mungu, katika yote ile dhambi moja ya zinaa ile umenisingizia, mimi sijafanya ile.
Watu watata. Mungu anakuuliza hujafanya? Ile mimi sijafanya, hata sikumbuki kwanza ile. Wapi, lini, saa ngapi, aliniona nani? Eti unambishia Mungu. Watakwambia hujafanya bwana mkubwa. Inna Allaha la yadhulumu walau fatila. Mungu adhulumu hata kipunje hivi hawezi kukudhulumu. Anakuuliza bwana hujafanya? Sijafanya. Ndo Mungu anatuambia haya, watu wote geukeuni kwenye uwanja kule. Watu wote tunageuka kwenye uwanja kule. Tukishageuka Mungu anatuwekea bonge la kompyuta mbele. Alafu tunaambiwa tazameni kule. Alafu Bwana Juma ndo unaletwa toka unazaliwa na mamako, tunakuona. Unaanza kukua kuwa, tunakuona. Una balehe, tunakuona. Unachukua simu sasa unaanza kumpigia mtoto wako Fatuma, tunakuona. Unatia mistari, tunakuona. Oh, mwenzio mimi silali, nikilala na kuota wewe, kuvumilia nimeshindwa. Mpumbavu wewe, unaotaje bila kulala sasa? Oh, nikinywa maji na kuona ndani ya glasi. Ujinga ujinga tu basi. Mtoto wa watu mpaka anakubali, tunamuona. Unamwambia Buguruni mimi najulikana, tukutane Mbagala, tunakuona. Mpaka unapanda basi pale, si tunakuona yule yule yule, unakwenda zako. Mtoto wa watu anaaga, anakwenda shule, anakufuata wewe, tunamuona. Mpaka mnaingia reception mnalipa, tunakuona. Mnaanza kile kitendo, tunakuona. Sasa wakati mpo katika kile kitendo, ule mshale wa kompyuta Mungu alivyokuwa fundi anaufanya, unafanya ta ta, yani hutaki kuondoka, ta ta ta. Yani jamani, mnamuona huyo? Mnamuona huyo? Mungu anakuuliza bwana, sio wewe yule. Unatoka na hapo unaambia Mungu, mimi sio, umeumba watu duniani wawili wawili, umenifananisha wewe. Hapo ndo Mungu anasema al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Sasa hivi hata mambo ulizwa, kwa nini lisifanane? Sasa kama mwaka 2000 mpaka 2022 sura halifanani, fanya 2022 mpaka 2032 ukoje wewe? Utakuwa mtu tena wewe? Malingo yote yameondoka, huna lolote, hakuna mtu hata mmoja anayekutaka tena. Wanazaliwa watoto wapya. Sasa hii inajulisha kwamba si marehemu watarajiwa, sisi tutaondoka, tuache kulinga. Na mimi nataka nikwambieni, ili huko unapokwenda thawabu ziendelee kuwepo, lazima uzitafute mwenyewe duniani. Ule mpango umekufa, uswali, utoe sadaka, we umekufa, si tukusomea hitima, si wali na nyama tunapiga na motoni unakwenda.